بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، تلفكية الباب الثالث في بيان الشرك والانحراف في حياة البشرية، ولمحة تاريخية عن الكفر والإلحاد والشرك والنفاق. Na chini ya mlango huu kuna fusuli. Fasli ya kwanza, الفصل الأول، الانحراف في حياة البشرية, Kupinda kwa watu katika maisha ya wanadamu. Qala hafidhahu Allah: خلق الله الخلق لعبادته. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake kwa lengo la kumwabudu yeye, wasimshirikishe na chochote. Wahayya lahum ma yu'inuhum 'alayha min rizqihi, na ili kuwafanyia wepesi viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia kile ambacho kitawasaidia katika malengo haya makubwa kwa kuandalia riziki yake subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hataki kutoka kwa viumbe wake riziki, wala hataki wamlishe chochote. Hili jambo ametakafal na kulisimamia. Inna Allaha huwa ar-razzaq. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeruzuku waja wake. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitolea dhamana, na hawana waja isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. والنفس بفطرتها إذا تركت كانت مقرة لله أو كانت مقرة لله بالإلهية. Na nafsi lau kama itawachwa vile vile namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, itakiri na kukubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeabudiwa kwa haki. Mahabbatan lillah, kumpenda Allah, ta'buduhu la tushriku bihi shay'a. Nafsi yenyewe itamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na chochote. Walakin yufsiduha wa yanharifu biha an dhalika ma yuzayyinu laha shayatinul insi wal jinn, kinachoharibu ile nafsi na kuifanya ikapotea na kupinda ni yale ambayo mashetani katika watu na majini huwapambia watu.
Bima yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, wahi ambao hupeana hawa mashetani katika watu na majini, maneno wanaoyapamba ili kuwaghuri watu, wakayakubali na kuyafuata. Fatauhidu markuzun fil fitrati, tauhid ni jambo ambalo limekitishwa katika umbile la mwanadamu anapoumbwa. Washirku tari'un wa dakhilun 'alayha, ama shirki ni kitu ambacho huja kikajiingiza pale katikati, kwa hakikuwepo tangu mwanzo. Qala ta'ala, ushahidi wa haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala asema, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah, ndilo umbile Allah alilowaumbia watu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة أي على الإسلام والتوحيد. Kila kiumbe kinapoumbwa huumbwa kikiwa katika dini ya Uislamu na tauhid. Anapozaliwa mtoto safi kabisa ala alfitra, فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه, basi wazazi wake ikiwa ni katika Mayahudi basi watamfanya yule mtoto kuwa Myahudi, na ikiwa wazazi wake ni katika Manasara watamfanya mtoto kuwa Mnasara, na ikiwa wazazi wake ni katika Wamajusi waabudu wa moto basi watamfanya yule mtoto na kumkuza katika dini yao ya batili ya kuabudu moto. Lakini ametaja hapa kuwa humfanya kama Muislamu, kutaja sababu asli yake ni Muislamu. Asli ya mwanadamu ni Muislamu, akizaliwa yuko katika fitra. فالأصل في بني آدم التوحيد، أصل kwa mwanadamu ni kuwa yuko katika tauhid. والدين الحق هو الإسلام، na dini ya haki ni ya Uislamu peke yake. وكان عليه آدم عليه الصلاة والسلام ومن جاء بعده من ذريته قرونا طويلة. Na hii dini ndio dini ya baba yetu Adam sallallahu alayhi wasallam, na wale waliokuja baada ya Adam kwa karne nyingi walikuwa katika tauhid. Qala ta'ala kana an-nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa ni umma mmoja katika tauhid. Ilipoingia shirki, faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Allah akapeleka manabii wabashiri na waonyaji. Lakini asl ilikuwa watu katika tauhid, hakuna shirki katika ulimwengu. Kisha shirki ikatokea baadaye. Wa awwalu ma hadatha ash-shirku wal-inhirafu 'an al-aqidati as-sahiha, na mwanzo ilipotokea shirk na watu kupinda kutokamana na itikadi sahihi fi qaumi Nuh, ili jambo lilianza kwa watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Fakana sallallahu alayhi wasallam awwala rasulin ila albashariyati ba'da huduth ash-shirk fiha. Nuh alayhi salatu wassalam akawa ndiye mtume wa kwanza aliyetumwa kwa watu baada ya kutokea shirki. Hapajatumwa mtume kwa watu kwenda kuwalingania kabla ya hapo. Na nataka tufahamu kulitokea madhambi makubwa ambayo ni chini ya shirki, kama kwa mfano dhambi ya kuua ilitokea baina ya watoto wa nani? Wa Adam. Watlu alaihim naba bani Adam bilhaq.
Tufahamu kuwa ndugu alimuua mwenzake, na hii ni katika madhambi makubwa, lakini Allah hakutumiliza mtume kwa ajili ya dhambi hii. Lakini ilipotokea dhambi ya shirk, sio tuna shaka kuwa mwanadamu ni kiumbe ambaye afanya makosa. Hili ni jambo ambalo linajulikana, kullu ibn adam khata. Tuamini kuwa katika hizi karne zote zilizopita kabla ya kutumilizwa Nuh alayhi salatu wassalam kulitokea madhambi mengi makubwa na madogo, sababu ndivyo walivyo wanadamu, lakini hapajatumilizwa mtume. Lilipotokea kosa la ushirikina, dhambi ya shirki ilipotokea, Allah subhanahu wa ta'ala dhambi hii kwa ajili yake akatumiliza mtume kukataza. Na mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh alayhi salatu wassalam. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Hii aya ni dalili ya kuwa Nuh ndiye mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu kwenda kuwalingania katika tauhid na kuwakataza shirki, kama alivyoletewa wahi Nuh na mitume baada yake. Maana walikuja baada yake, ni yeye ndio wa kwanza. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema kana baina Adam wa Nuh alayhi salam 10 qurun. Baina ya Nuh na Adam kulikuwepo na karne 10, bimaana vilipita vizazi 10 pale katikati. Kulluhum ala alislam, wote walikuwa katika Uislamu wote. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim asema wa hadha alqawl huwa sawabu qat'an, na hii kauli ndiyo ya sawa kwa kukata bila shaka. Fa inna qira'ata Ubay bin Ka'b yani fi ayat al-Baqara فاختلف كان الناس أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين. ويشهد لهذه القراءة قوله تعالى في سورة يونس، يشهد لي قراءة أبي قول yake Allah katika سورة يونس وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا. Kwa watu walikuwa ni umma mmoja, wala watu hawakuwa isipokuwa umma mmoja tu, kisha wakakhtalifiana. Kukhtalifiana nini? Ni kuzuka washirikina, watu ambao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa la kushangaza, eti aambiwa mlinganizi wa tauhidi afarikisha watu, wakati mshirikina ndio alikuja kuleta ikhtilaf baina ya watu. Ni kama leo aambiwa mtu wa sunna anayewakataza watu bid'a kuwa afarikisha watu, wakati zile bid'a ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuwa zaleta ikhtilaf katika umma, aliposema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kwa wanaoleta ikhtilaf ni ahlul bid'a, si ahlus sunna. Ahlus sunna walingania watu kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha uzushi, na ahlul bid'a wafanye istihza na kuwanyoshea vidole vya lawama kuwa hawa waleta furqa katika umma, yani watakawabakishwa wao waharibu dini. Haihata haihata, wabakishwa wao waharibu dini hivi, waache tu. Wafikiria mtu aketi msikitini hivi alingania watu ndani ya msikiti katika ushirikina. Subhanallah, yani mtu aweza kukaa hapa akalingania watu wavae hirizi, aulizwe swali yafaa yafaa, ajuzishe, na watu wamekaa wamsikiliza. Tupe hoja baba. Hoja ni kufuli zafungwa kwenye milango, sijui kufuli hii kufuli ile, upuzi na safa. Lakini watu wakakaa wakasikiliza na wakaeneza maklipu kila mahali, ujinga kama huu ukaenezwa. Mtu aweza kusema mbona wewe watu, si mimi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anasema qul Afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Aliyoita ushirikina majahil nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amewaita wajinga, ayyuhal jahilun. Kwa yoyote anayeamrisha watu kufanya ushirikina jahil murakkab, yani bimaana alkalima, hata kama kuna neno zaidi ya jahil afaitu. Anailingania watu katika ushirikina, hadha jahil. Na washirikina wamsemezea Allah uongo, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Hawa washirikina. Kwa hiyo ikhtilafu walioileta ni hawa washirikina, na ikhtilafu walioileta katika umma ambao ulikuwa ni mmoja ni ahlul bid'ah. يقول العلامة الفوزان في تعليقه على كلام ابن القيم رحمه الله، يريد رحمه الله أن بعثة النبيين سببها اختلاف الناس عما كانوا عليه من الدين الصحيح. Anachokitaka rahimahullah ni kwa kutumilizwa kwa manabii, kwa mitume, sababu yake ni watu kukhtalifiana kutokamana na yale ambayo walikuwa nayo ya dini sahihi. Kama kanat al-arabu baada dhalika ala dini Ibrahim alayhi salam. Ukitaka kujua hatari ya uzushi, tizama mifano anayotaka Sheikh Al-Fauzan. Waarabu Makka walikuwa katika dini ya Ibrahim alayhi salam wote. Sababu Ibrahim alikuja pale akamwacha Ismail alayhi salatu wassalam, na katika tarehe yafahamika. Kwa hivyo walikuwa Waarabu pale wakiishi katika tauhid, katika dini aliyoachia Ibrahim na Ismail alayhi salam. Hatta jaa Amr ibn Luhay al-Khuzai, hadha al-mubtadi', likaja jizushi kwa jina Amr ibn Luhay al-Khuzai, ili kazua ili faghayyara dina Ibrahim. Angalia hatari ya kuacha wazushi, akabadilisha dini ya Ibrahim. Wajalaba al-asnama ila ardhi al-arab, akaleta masanamu katika ardhi ya Waarabu. Yeye ndio wa kwanza kuleta masanamu. Wa ila ardhi al-Hijaz bisifatin khassa, na katika ardhi ya Hijaz Makka kwa sifa khassa. Fa'ubidat min duni llah, na watu walipomwacha haya masanamu yakaabudiwa pasi na Allah. Na kila umma waliopita walipowawacha wazushi ndio wakaharibu dini ya Allah. Ukiangalia katika Mayahudi walioharibu dini ya Allah ni wazushi. Ukiangalia katika dini ya Manasara utakuta kuwa walioharibu dini ya Allah ni wazushi. Walipoachwa dini ikabadilishwa. Lakini kwa kuwa huu umma hakutatumilizwa tena mtume mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia katika waja wake watu anaowatumia kuitetea dini yake. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innal ulama warathatul anbiya, wanawavyuoni ni warithi wa mitume. Kwa ile kazi wakaifanya ya kuisafisha dini ya Allah kutokamana na kila uchafu unaoingizwa ndani yake. Amr ibn Luhay al-Khuzai aleta masanamu ayapeleka Hijaz, Makka pale yakaabudiwa pasi na Allah. Wantashara ash-shirku fi hadhihi al-bilad al-muqaddasa wama jawaraha, shirki ikaenea katika hii sehemu tukufu. Na kwa kuwa watu wa Makka wakiondoka, ikaenea pia katika nchi zilizokuwa karibu. Ila an ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan khataman nabiyyin sallallahu alayhi wasallam, mpaka Allah akamtumiliza mtume wake Muhammad, mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam. Fadaa an-nasa ila tauhid, Mtume sallama akalingania watu katika tauhid. Wattiba'i millati Ibrahim, kalingania watu kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam.
Wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta aadat aqidatu at-tauhid, na akapigana katika njia ya Allah haki inavyostahili, kupigana na kueneza dini ya Allah mpaka itikadi ya tauhidi ikarudi tena. Wa millatu Ibrahim, na mila Ibrahim ikarudi tena. Wa kasara al-asnam, akayavunja masanamu. Wa akmala Allah bihi ad-din, na Allah akaitimiza na kuikamilisha dini yake kwa kupitia mtume wake huyo alayhi salatu wassalam. Wa atamma bihi an-ni'mata 'ala al-alamin, na akaitimiza neema yake kwa walimwengu kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wasarat ala nahjihi al-qurun al-mufaddalatu min sadri hadhihi al-umma, watu wakafuata mfumo huo zile karne bora katika mwanzo wa huu umma, ila an fasha al-jahlu fi al-qurun al-mutaakhira, mpaka ujinga ulipoenea katika karne zilizokuja baadaye. Wadakhalaha ad-dakhilu min ad-diyanat al-ukhra, yakaingia ingia mambo katika dini nyingine. Faada ash-shirku ila kathirin min hadhihi al-umma, shirki ikarudi kwa wengi katika huu umma. Sababu qala bisababi du'ati ad-dalala, kwa sababu ya walinganizi wapotofu wanaolingania watu katika upotofu. Wa bisababi albina'i ala alqubur, na kwa sababu ya kujenga juu ya makaburi. Mutamathilan fi ta'dhim alawliya'i was-salihin, wafanya hivyo eti ni katika kuwaadhimisha mawalii na watu wema. Waddi'ai almahabbati lahum, na kudai kuwa wapenda mawalii na watu wema. Hatta buniyat aladrihatu ala quburihim, mpaka makaburi yakajengwa juu yake mijengo. Watukhidhat awthanan tu'badu min dunillah, yakafanywa ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah. Na haya mambo watu wayaona. Na wewe ukitaka kuyashuhudia Mombasa yetu, nenda Sargoi pale. Na hili pia najua litawaudhi watu wengine, lakini ndio kweli. Nenda kuone watu wakifanya tawafu pale na wakiomba maiti pale pale. Nenda kufika pale chungulia tena siku ya Alhamisi zaidi, utawaona pale watu kufanya vituko katika makaburi. Bianwa'i alqurubat, utaona wafanya aina mbalimbali ya mambo ya kujikaribisha na wao, min du'ain wastighathatin wa dhabhin wa nadhrin limaqamihim, wawaomba kuwataka msaada katika shida zao, kuwachinjia. Sijuzi tu watu wamekusanya kondoo kwa ajili ya kuwachinjia Ahl Badr, juzi tu, ama mkusikia mko mbali ya? Kiambiwa shirki imeenea katika mujtamaa mpaka leo, sallallahu alaihi wassalama. Na mtu akae bukheri wa afya, hata haimsumbui kichwa kwa kuna ushirikina waenea kwa watu ambao wadai ni Waislamu. Na wengine huenda wakawa ni wajinga, kwa ujinga wao wakaingia katika ushirikina, waliyadhu billah, bila wao kujijua. Na haya mambo yasikitisha sana, na kuwekea nadhiri tena wengine katika makamu, hata si kaburi. Jamani, mbona huu uzushi wafanya watu wapumbavu hivi? Eti Irani kuna kaburi la Hussein, Iraq kuna kaburi la Hussein, na Misri kuna kaburi la Hussein, na Sham kuna kaburi la Hussein. Jamaa, huyo Hussein huyo mmoja anzikwa makaburi mangapi? Hussein huyo mmoja radhiallahu anhu anzikwa makaburi mangapi? Na hakuna yeyote anayejua kaburi lake liko wapi. Uongo mtupu na biashara kwa kutumia uzushi na ushirikina. Na haya utayaona sana hapa kwetu. Tumsiende mbali, Pate kumezikwa bakora sijui ya nani, watu waifanyia ziara bakora. Salala jamaa, mtafikia jahili kiasi hiki? Yani nyinyi mwenda mbali katika miji ya huku huku kwetu tu. Allahul musta'an. Bakora, eti bakora ya fulani, kwa hivyo ikaletwa wewe ikazikwa bakora. Sasa msishangae, na ndio maana Wafaransa wakawachezea watu akili sana Jazair, Algeria walivyokuwa wakiwatawala, au tuseme walivyokuwa wamekuja kufanya ukoloni wao pale na ubepari na dhulma walizozifanya katika yale mashamba walioiba. Walikuwa wakiibiwa sana Wafaransa, lakini walivyogundua kuwa hawa mabwana waadhimisha sana makaburi, ikawa kila shamba lajengwa kaburi. Na muulizeni Sheikh Ahmed Al-Jazairi, yuko hapo, hafidhahullah, Sheikh na Sheikh Ahmed. Haya maneno amenieleza. Wajenga makaburi kwenye mashamba, hakuna mtu athubutu kuiba hata chungwa, hachukui chochote. Nini? Kuna walii pale, kumbe ni jengo tu limejengwa, watu wamefanywa wajinga. Na mengi na mengi ukisoma wewe katika vitabu utayapata huko katika tarehe yaliyofanywa na watu kwa kuwafanya watu wajinga. Wasamau hadha shirk tawassulan bisalihin, kisha shirki hii wakaita ni tawassul, wajikaribisha kwa watu wema au kwa kupitia watu wema wajikaribisha kwa Allah. Wa idharan limahabbatihim, laysa fi shay, inma huwa tawassul. Kama yule mmoja sema hivi Azhari, mtu na jilemba kubwa kichwani hivi, kisha juu yake azungumza maneno kama haya, twadhihirisha mahaba kwa watu wema, walaysa ibadatan lahum, sisi hatuwaabudu bana. Yeye adai bizamihim kuwa hawaabudu, kwa sababu ukimwambia ibada nini, yeye ajua kuwa swala, saum na haji ni ndio ibada peke yake. Wanasu anna hadha huwa qawlu almushrikin alawwalin, wakasahau kuwa maneno haya yamefanana wale washirikina wa mwanzo, haithu yaqulun ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu washirikina isipokuwa wapate kutujiongeza, watujiongeze tu kumkaribia Allah, ndio tunachokitaka sisi. Hivi ndivyo walivyozungumza washirikina. ومع هذا الشرك الذي وقع في البشرية قديما وحديثا فالأكثرية منهم يؤمنون بتوحيد الربوبية. Pamoja na hii shirki ambayo imetokea kwa wanadamu wale waliotangulia kale huko na wale walio leo, wengi wao waamini tauhid ar-rububiyya, kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye mweza wa kila kitu na mengineo. Wa inma yushrikuna fil ibada, wanachokifanya ni ushirikina katika ibada. Kama qala ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na wengi katika wao hawamuamini Allah pasi na kuwa ni washirikina. Bimaana wamuamini Allah tauhid ar-rububiyya, lakini wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika ibada. ولم يجحد وجود الرب إلا نزر يسير من البشرية أو من البشر، na hakuna waliokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu wachache vichwa vyao vibovu katika wanadamu. Leo wamekuwa wengi, lakini ni maneno tu wazungumza, hawawezi kuthibitisha kile tunachokizungumza. Ka Firaun walmalahidati ad-dahriyin, kama Firaun na mulhidin wale katika wanaosema kuwa kinachotuangamiza sisi ni wakati tu, wengine watakuja, wengine waondoka, wahakadha. Washuyuiyin fi hadha zaman, makomunist katika zama zetu pia wao wasema hivyo. Wajuhuduhum bihi min babil mukabara, na kumkanusha kwao Allah ni katika kiburi tu walichokuwa nacho. Wa illa fahum muttaruna ila al-iqrar bihi fi batinihim wa qararati nufusihim, la sivyo ndani ya nafsi yao hawana budi isipokuwa kukiri uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi zao, kama qala ta'ala, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, na walizikataa aya zetu kwa dhulma na kujiona, lakini walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao kuwa ni haki na ukweli. Wa uquluhum ta'rifu anna kulla makhluqin la budda lahu min khaliqin, akili zao kama watumia akili zao wao wajua kila kiumbe kina muumba.
Wa kulla mawjudin la budda lahu min mujidin, na kila kilichoko lazima kuna yule ambaye alikifanya kiwepo. Jambo la kushangaza sana. Kama kuna kitu kitakuudhi wewe, umepewa mahali usimamie, kwa mfano, kama mahali usimamie, bwana, hivi vitu visiibiwe hivi, tunza hivi, sawa bwana. Haya, mara ukasikia haja ukatoka ukaenda haja, ukirudi ikiwa vitu ni 10 uliowekewa utunze pale, vimebakia 5. Kisha chini yako pale kuna watu watano wa sita wamekaa wasaidiana na wewe katika ile kazi. Jamaa vipi? Mbona sione vitu vitano hapa vimepotea hapa? Fulani sijui, fulani sijui, fulani sijui, na fulani sijui. Ushamwona mtu vile ukereka kiambia hivyo, vipi hamjui na mlikuwepo hapa? Ama vimea miguu hivi vikaondoka. Hawezi kukubali hilo jawabu la sijui hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani vitu vimeondoka hapa isipokuwa kumekuja mtu akachukua. Sababu kila kitendo kinamtenda. Kitendo kinamtenda. Sasa ikiwa wewe labda nkalmati hizo mpeo uzitunze, hukubali kuwa hizi kalmati zinkwenda peke yake, utaambia wale mko ngapi? Watano, nyinyi mmekula hii. Kila mmoja amekula, kisha mseme hamjui. Hivi kalmati zako hizo hukubali hii, lakini mbingu na ardhi wakubali, sio? Mbingu, ardhi, nyota, mito, majabali, miti, yote haya yamekuja tu hivi hivi tu, hakuna aliyeumba, sio? Lakini mitaa ina kalmati huwezi kukubali, sio? Akili zako ziko wapi? Huna akili ukatumia akili yako. Kama kweli mna akili nyinyi. Tukifa twenda wapi bwana? Wasema kuna shimo kubwa sasa mpya inatoka. Ya yule kiwete yule kichwa chake kitoa ubavu hivi. Allah amemuumba kwa maumbile, lau kama angezingatia angerudi kwake, lakini eti sio Edkins na kile kijinga kile kikachukuliwa ndo kijitu ati kina akili ulimwengu, kipumbavu cha mwisho kikachukuliwa eti ndo kina akili ulimwengu mzima. Nyinyi mna akili, hamjaona wenye akili ndio maana. Ama nyinyi mnaofuata akili zenu mbovu. Lakini hivi ndivyo walivyo kufara. Sababu hili jambo wataka kulieneza wakamfanya mtu tafih. Mtu tafih. Wewe ushaona kijitu hata kula ntabu, pia chanywa pombe kwa kijiko. Kimo tu yeye. Kisha huyu eti ndo wapeleka watu ulimwenguni kuambia hakuna Mungu. Watu wantoka wapi wenda wapi? Anasema kuna shimo kubwa. The black hole iko wapi? Ati afanye utafiti kiko wapi? Afanye utafiti kiko wapi? Mpaka kimekufa bwana. Kimekufa katika hali kama hii. Huko takwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekaa akitangaza sifa tu. Kuna watu wafanya mambo kama ya kupenda sifa tu, atajike yeye kwa yuko na nini basi. Lakini ukweli wa mambo hakuna mtu mjinga kama huyu. Mtoto mdogo mara nyingi huambia mtoto mdogo tu hawezi kukubali umesimama wewe na yeye peke yake. Amezubaa ukampiga nyuma hivi na mkono pap, kisha ukajifanya si wewe. Yule mtoto atakuangalia kisha angalie kando. Kikweli ukimpiga mara pili hivi atakutizama unajibwege ili kubwa, yani wewe wafikiria mimi sijui kama wewe. Mtoto mdogo akuone wewe mbwege mkubwa, yani wewe wafikiria mimi sijui kama wewe. Sasa ikiwa mtoto akiguswa tu ajue hiki kitendo kimefanywa na mtu na huyo hapa nyuma yangu. Mtu ataka kutukinaisha sisi kuwa bahari na samaki walio kule ndani na mbingu na nyota zilizo kule juu na jua na mwezi. Wewe unataka kutukinaisha sisi, utatukinaisha vipi kwa hivi vitu vyote vimekuja tu hivi hivi? Hakuna muumba. Mbona wewe ukiona kitu hivi kizuri, kwa mfano nyumba imejengwa vizuri, wasema dah, yule engineer alipita hapa bwana amefanya kazi kubwa sana. Ushamuona engineer? Ulimuona akipita pale? Pengine hata hao fundi waliojenga hapo hukuwaona, lakini wasema hapa pamepita mafundi mahiri sana, wawajua. Hili lilikuja yenyewe, we hujui tu.
Hili jumba limekuja lenyewe, hakuna mtu alijenga. Watu wanaamka wakifunga macho, wakifungua hivi jumba hili hapa. Kisha jamaa mmoja akaja akaishi pale ndani. Akili zako nzima. Sasa hawa watu kama kweli watumia akili, huwezi kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia akili yako tu. Wa anna nidhama hadha al-kawn al-munḍabit ad-daqiq la budda lahu min mudabbir. Tena si mudabbir tu, hakim, qadir, alim. Huu ulimwengu na nidhamu inayokwenda, jua latoka upande wa mashariki polepole lenda mpaka magharibi, latua usiku waingia mpaka alfajiri tena latoka. Mbona kusahauliki likatoka kaskazini likaenda kusini? Siku moja likaenda hivi, mara hivi, mara mvua ghafla yageuka wa jua, mara hivi, iwe faudha tu. Mambo yaenda kwa nidhamu kabisa. Bila shaka kuna yule anayepeleka haya mambo, Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi mwenye hikma na uwezo subhanahu wa ta'ala, peleka ulimwengu. Man ankarahu fahuwa imma faqidun liaqlihi au mukabir. Ni watu wawili ambao waweza kukanusha, imma ni mkosefu wa akili, akili yake hana, sababu yeye pia na hili pia lashangaza pia, mtu asema mimi nina akili, wewe ushaona akili, una akili wewe? Akili yako uliona wapi? Wajuaje kwenye kichwa chako una uji wa wimbi? Sababu maneno yako unaozungumza wewe yameketi kama kuna uji wa wimbi kichwani. Pengine yako ina uji wa wimbi, ushapasua ukaona una akili. Mimi nina akili zangu mimi. Tena umeona jeuri kweli kweli. Wana mimi mwenda wazimu na akili zangu. Nani anakuambia una akili? Umeiona wapi akili? Wadai kitu ambacho hujakiona? Mimi nahisi kama nina akili, na sisi pia tuhisi kuwa Allah yupo kwa haya tunayoyaona. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annaha alhaq. Huoni? Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shams wal-qamar. Vyote hivi uvioni. Awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal-ard. Toka nje nenda katizame, kila siku wapita waangalia, mbingu nzuri zile, nini hii? Hii ya kukumbusha wewe uwezo na utukufu mkubwa aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imma akili huna ndio ukanushe uwepo wa Allah, au wafanya kiburi peke yake, kuna kibri tu, kama alivyokuwa nani? Firaun. Qad algha aqlahu wa safiha nafsahu, wa hadha la ibrata bihi. Ni mtu ambaye amewacha kutumia akili yake akajitia nafsi yake katika upumbavu na usafihi. Huyu hata usimzingatie wewe. Mtu kama usimzingatie, achana naye tu. Utamkinaisha vipi mtu mpumbavu? Na yeye hataki kutumia akili yake. Kama mtu ataka kutumia akili yake, haya tulioeleza yatosheleze. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqah wa huwa radin 'anna subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillah.